Tuko na Harmonize, yuko humu ndani tayari, yuko na timu ya watu wengi sana na tahadhari zikiwa zinaendelea kuchukuliwa kuhusiana na COVID-19, yes, virusi vya corona.
Corona. Yeah, of course, yeah.
Harmonize, ni aje mzee wangu?
Alhamdulillah, bro. It's been a long time, bro.
Karibu sana.
It's been a while, bro.
Yeah, long time. Mara mwisho umeingia lini humu ndani?
God is good, man. I don't even remember, bro.
Miaka kama mitatu hivi au minne?
I tell you.
Mitatu miwili. Lakini ndo shughuli zenyewe hizo bana.
Kabisa, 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 kabisa.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana, bro.
Na nimeona jana umefanya press, umezungumza na waandishi wa habari, umetoa mikakati mbalimbali kuhusiana na album yako mpya, lakini nimeona timu yako namna ambavyo ina vitu vya kujikinga na hizi coronavirus.
Yeah, yeah,
Yeah.
yeah,
Jana tumepokea taarifa rasmi kwamba Tanzania imeingia sasa, tofauti na hizi tetesi ambazo tulikuwa tukizisikia mara kwa mara.
yeah, yeah, yeah.
Umelipokea vipi hili swala na hii taarifa ya Wizara ya Afya?
Ni sad news, lakini God is plan, so there's no way yani huwezi kuskip. Mimi nadhani tu kwa sauti yangu ya nyembamba na ambayo haina mamlaka makubwa sana, lakini ningependa tu kuwashauri ndugu zangu ambao wananisikiza sasa hivi kwamba I think it's right time ku take action na kujiprotect na kusikiliza yale ambayo wataalamu wetu wa afya na viongozi wa serikali ikiwemo Dr. John Pombe Magufuli wanazungumza kwamba tujikinge na tuepushe mikutano ya watu wengi, lakini pia kusalimiana kwa kupeana mikono. Nadhani ni naweza nikasema ni mlipuko au ni gharika ambalo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ameleta, lakini pia tunaamini kwa uwezo wake anaweza akalitoa muda wote, tuseme amen.
Yeah. Of course, I mean, amen.
Amin. Ulikuwa na safari pia za kwenda nje ya nchi kuhusu tour ya album yako.
Yeah.
Hizi taarifa zimeathiri chochote ama mpango uko vile vile?
Of course imeathiri sana kwa sababu nilikuwa nimepanga nikimaliza media tour Tanzania leo, then nilipanga kusafiri kesho kuelekea Nigeria, lakini bado niko half half itakuwaje, kwa sababu nasikilizia na huko nako vipi, kwa sababu inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata ndege pia nazo ndege ambazo zina risk kusafiri ni chache sana.
Yeah.
Unaweza ukasema kwamba let's say Corona Nigeria hamna, lakini ukiwa unatoka kwenye ndege unakutana na watu kutoka hapa, uta connections, yes, utaenda Ethiopia labda utaunganisha, au Nairobi utaunganisha, utaona watu tofauti tofauti.
Na umetoka maeneo mbalimbali pia.
So mimi na team bado tuko katika kudiscuss tunafanyaje, lakini naamini Mwenyezi Mungu ataliepusha hilo na panapo majaliwa tutaenda.
Okay. Amin.